Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, kama ambavyo jinsi unatazama, tuko Chanika kwenye tawi la Yanga, tawi la Taliani Chanika Mbuyuni. Tuko hapa kuweza kuzungumza na wanayanga hususan mambo mazima kuelekea klabu yao, lakini ukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na TOK General Supply. Hawa ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali kwa bei ya jumla na rejareja. Wanapatikana maeneo ya Chanika, Nyeburu, mkabala na Kilimanjaro Bar. Fika pale uweze kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa kuweza kunyoa na kusuka mitindo yote, hususan wanapamba maharusi. Wanapatikana maeneo tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam. Wanapatikana maeneo ya Buguruni Rozana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini pia kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, lakini pia katika upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Mikwambe, Maliasili, maeneo ya Kibada, lakini Chimbo Jipya ni maeneo ya Big Shangwe, wanapatikana pale. Fika pale uweze kupata huduma kwa nguvu ya buku mbili tu. Tuko na mshabiki wa Yanga, ni mwananchi ambao amevalia uzi wake wa njano. Bro, mambo vipi?
Fresh, namshukuru.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eric Noel Mgeni, ni mkazi wa Taliani hapa.
Sawa sawa, tumeona tuko hapa tunataka tuzungumzie Nabi performance yake ndani ya klabu ya Yanga kwenye ligi michezo 44 na hajawahi kupoteza. Nyie kama wana Yanga mmeipokeaje ile kodi ya Nabi?
Ana rekodi nzuri kama wapenda soka tunasema ana rekodi nzuri kwa sababu kwa kocha ambaye ana experience na ligi ambayo hajawahi kufundisha akafikisha michezo 44 pasipo kupoteza. Huyo ni good coach, ana idea, anajua hii ligi inatakiwa iende vipi, wachezaji wacheze katika mfumo gani. Kwa kiufupi, Nabi ni kocha mzuri. Sisi tunampongeza mpaka hapa alipofikia, tunampongeza ingawa kwa yale madogo aliyotokea tafaruku nini, ila kiufupi alipotufikisha tunasema asante, tunampongeza kwa performance yake.
Sawa, kwenye ligi anaonekana kwamba anafanya vizuri, lakini hususan kwenye mashindano ya kimataifa kama kuna changamoto, nadhani Nabi anafeli wapi kimataifa?
Kimataifa, ukishasema michezo ya kimataifa lazima uangalie na experience ya timu zinazoshiriki. Ukifananisha timu kama Al Hilal na Yanga pale tayari kuna tofauti ya level. Al Hilal yupo level nyingine, mchezaji mmoja unakuta analipwa mfano B, si kwa bongo hapa mchezaji analipwa mwisho milioni 23. Lazima uangalie level, kwa nini quality iwe kubwa ya yule na huyu huku tofauti. Kimpira wao wapo vizuri, ndio maana Nabi tusimlaumu sana kwa sababu ameonyesha performance nzuri nayo. Kadominate mchezo hapa kwetu tumepata sare, kule kapoteza kwa goli moja. Hatuwezi tukamlaumu kwa sababu bado tuna advantage ya shirikisho. Ila sisi kama wanayanga tunasema congratulations.
Sawa, mnajipangaje sasa? Mmeangukia kwenye shirikisho, mnajipangaje kuweza kutorudia makosa ambayo mmerudia kwenye klabu bingwa?
Tunajipanga kiufupi, lazima tuweke nguvu katika kombe la shirikisho kwa sababu kicheki wapinzani wetu wanatucheka kwa kile kilichotokea, tumeangukia shirikisho, wanatucheka, wanaona kama vile shirikisho nako tutapoteza. Alafu sisi nayo tuna nia na sisi tufike mbali kimataifa, ushaona. Kwa lazima na sisi tuonyeshe kwamba na sisi tunao uwezo wa kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa kufika level ambayo Simba amefika, na tuivuke kama ikiwezekana, Mungu akijalia inshallah, tuivuke pale Simba alipoishia. Kaishia makundi shirikisho Simba miaka miwili mfululizo. Sisi tunataka tuvuke pale alipoishia. Kwa hiyo tunalazimika sisi tusajili wachezaji ambao wana experience na uzoefu ili tufike mbali zaidi.
Sawa sawa, tumalizie sasa. Jana ameweza kupata matokeo kwa ushindi wa bao moja ambao unafanikisha mpaka hivi sasa mweze kuongoza ligi. Una lipi la kuzungumza kwa hilo?
Sisi kama mashabiki wa Young Africans tunasema asante kwa kile Mungu alichotujalia, tumepata goli moja, ila tusiseme kwamba eti sisi ndo mechi imeishia pale, na pia tusiwabeze KMC. KMC ni timu nzuri, imeonyesha uzoefu, kila anapocheza na timu kubwa inaonyesha ukomavu kwamba sisi wenyewe tunao uwezo wa kucheza na timu yoyote ile. Si Simba, si Yanga, sio Azam. Hata timu yoyote ikitoka nje ikisema bwana mimi nataka friend match na KMC, wataonyesha performance nzuri. Wamejitahidi, wamedominate mchezo ingawa tumewafunga, ila ndio hivyo, tumetumia uzoefu, yani kitu kinachoitwa uzoefu kwamba mchezaji kaibeba timu, kaamua yeye kama yeye kuiweka timu mabegani mwake na kuipa ushindi.
Sawa, neno la mwisho au ushauri wako kwa uongozi wa Yanga?
Mimi kama mshabiki wa Yanga, neno langu la mwisho ni kusema kuwa uongozi utulie. Sawa, sisi wananchi tunasikia kwamba kuna tetesi mara uongozi haueleweki kule. Sisi kama wananchi tamanio letu kubwa viongozi wote waelewane, wawe na nia moja ili timu isonge mbele.
Na masuala kulumbana lumbana sio dili, inabidi tuwe wote kitu kimoja, uongozi na wanachama na mashabiki pamoja na timu na wachezaji nao wajitume pia uwanjani. Kuna muda unaonekana kocha anaonekana mbovu, kumbe wachezaji ndio wanasababisha. Inabidi wachezaji wajitume brother, ushaona? Kwa hiyo inabidi viongozi watulie, mashabiki tutulie na wachezaji wote watulie ili tufikie lengo letu na nia yetu hiyo moja, tufikie malengo tunayotamani kufikia.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.